Mambo machache kwa ajili ya taifa la Tanzania. Nimewaita kwenye ibada hii maalum. Leo ni ibada maalum ya kunywa maziwa na asali, lakini tunapozungumzia maziwa na asali tunazungumzia amani. Haleluya. Tuna nchi yetu naelekea kwenye uchaguzi. Yako mambo mengi yanatokea, tunaona kwenye nchi mbalimbali, mifano tunayo. Chaguzi hizi zimekuwa, wengi wamepoteza rasilimali, wengi wamepoteza watoto na vijana wengi, familia nyingi zimepoteana. Tunaingia kwenye uchaguzi tarehe 29 siku ya Jumatano. Niwaase Watanzania wote tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Bwana Yesu asifiwe. Tujitokeze kwa wingi kwenda kupiga kura. Taifa hili ni taifa ambalo Mungu ametupa kama zawadi. Nchi nyingi za Afrika, Tanzania tumekuwa ni sehemu ya makimbilio. Niwakumbushe tu Watanzania wenzangu, kuna maisha baada ya tarehe 29. Niwakumbushe wanasiasa, niwakumbushe viongozi wa dini, kuna maisha baada ya tarehe 29. Watoto wanahitaji kwenda shule na maisha mengine yanahitaji kuendelea. Isije ikawa tarehe 29 ikawa ni chanzo cha kupoteana na familia zetu. Watu wengi wamekuwa wakizungumza mambo mengi ya vitisho, lakini nataka nikwambie tunavyo vyombo katika taifa hili ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama, mimi ninaamini na neema ambayo Mungu ametupatia Tanzania, tarehe 29 tutavuka salama. Tarehe 29 tutavuka salama. Na wewe ambaye wanakushawishi watu walioko kwenye mitandao ya kijamii juu ya maandamano na kufanya vurugu ya aina yoyote, mimi nikushauri tarehe 29 baada ya kupiga kura, mimi nitakuwepo hapa nikimshukuru Mungu, nikiamini kwamba haya tuliyoomba mahali hapa Mungu amekwenda kuyajibu na hakutatokea vurugu aina yoyote. Wajibu wa viongozi wa dini ni kuhakikisha amani inakuwepo katika taifa. Amani ikiwepo, tutaabudu tukiwa salama. Amani ikiwepo, tutafanya shughuli zetu tukiwa salama. Amani ikiwepo, uchumi wa kila mmoja utakuwa salama. Kuilinda amani ni kuyalinda maisha yetu. Haitatusaidia tarehe 29 upoteze duka lako Sido, upoteze duka lako Kariakoo, upoteze mifugo yako.
Amina. Amen.
Ilinde jamii yako. Viongozi wa serikali, viongozi wa dini, tushikamane.
Amen.
Hakuna anayefurahia mauaji, utekaji na hali yoyote ya uharibifu katika taifa. Hakuna.
Amen.
Mungu hapendi, viongozi wa dini hatupendi, lakini hata viongozi wa serikali pia nao hawapo kwa ajili ya hayo, wapo kwa ajili ya kuilinda amani.
Amen.
Kwa hiyo tuhakikishe kila mmoja awe ni mlinzi wa familia yake.
Amina.
Kwa kusema hayo, mimi nimeomba kwa ajili ya kuombea uchaguzi. Ninawaomba Watanzania wajitokeze tarehe 29 waende wakapige kura. Mimi nitakwenda kupiga kura.
Amen.
Na wewe nakushauri uende ukapige kura.
Amen. Amen.
Ni Mungu unayetosha. Taifa hili Bwana.
Taifa lenye amani. Amani katika taifa hili na taifa la Tanzania mikononi mwako. Tunaomba kwa ajili ya taifa. Asante Bwana kwa ajili ya neema yako. Tunakwenda kinyume na kila roho za uchochezi, tunakwenda kinyume na roho za uharibifu katika jina la Yesu. Tutakwenda kinyume na kila roho ya vita. Tupa mamlaka Bwana ya kukanyaga nyoka na nge katika jina la Yesu. Tunazima ila za maadui waliojipanga katika taifa hili katika jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kila mipango ya mashetani juu ya taifa la Tanzania. Ninalileta taifa hili mikononi mwako. Oh, asante Bwana. Ninaomba kwa ajili ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Baba, ukatujalie tukavuke salama kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.